Naam, dakika 90 zimetamatika Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Ushindi mnono wa magoli 2 kwa mnyama Simba unamfanya aendelee kukusanya alama kanda ya Ziwa, alama 9, 3 kwa Kagera, 3 dhidi ya Pamba Mwanza, 3 dhidi ya Singida.
Ya Yanga B. Ya Yanga B.
Nasema
Ya Yanga B. 3 dhidi ya Yanga B.
3 za kwanza
Alhamdulillah, alhamdulillah tumechukua pointi 3 dhidi ya Yanga B. Na hii milio unaiona inapiga. Singida hawezi kuongea hivi, ila Yanga A ndio utakuta wanaongea maneno na watazungumza mengi, ila sisi tunasemaje? Alhamdulillah tumekusanya alama 3 ya leo hii, tupo zetu kileleni, tunakula zetu upepo bahari.
Ukimwona Simba yuko kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ujue Young Africans hajacheza.
Usitukatie tamaa kaka, kwa sababu hujui na yeye anakutana naye ameamka vipi. Kwani leo hii umeona mchezo ambao tumechezewa sisi? Mchezo tafu, mchezo mgumu, mchezo ambao ukiangalia kwa wasiwasi ulikuwa unasema hii draw. Ukiangalia vibaya unaweza kusema Simba kama anafungwa, ila kwa uwezo wa Steven Barker na kwa uwezo wa wachezaji wangu leo hii tumetoka na matokeo ambayo yako so tough. Hiyo nasema alhamdulillah, tunaongoza ligi, tuna enjoy, tunakula maisha na kila kitu. Huyo ambaye anategemea atacheza, mwambie taarifa kwamba lolote linaweza likatokea, kwa sababu ligi hii sio ligi ya lele mama. Kila mtu kuna kitu anakihitaji.
Nianzie hapa goli la kwanza la Clatous Chota Chama, Triple C, assist ya 4 kutoka kwa Libasse Gueye kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Naomba kwanza ukisema sema king of assist. Sema hapo king of, nisaidie basi.
Mechi ya 3 tu.
Nisikilize, ndo king of assist kaka.
Bado.
Kuna watu mpaka sasa hivi mechi ya 3 wamefungwa mara 3 na golikipa wewe mmoja akafungwa mara 3. Mbona nyinyi hamsemi? Mbona kwa nini mnaona madhaifu yetu sisi tu?
Mechi mbili. Mechi mbili.
Ndio nakwambiaje, yule anatakiwa muite king of assist, anazidi kuonesha kwamba yeye ni winga wa staili gani, ni winga wa gharama kiasi gani.
Usipokaa naye vizuri atapita naye.
Tutaua mtu na tutaandamana, wasitake kutugusa. Yule ni kama roho yetu sisi wana Simba. Kwa sababu unaona leo hii kanda ya Ziwa mechi zote zilikuwa tafu, ila kwa mguu wake kuna vitu vinatokea. Kaka, mimi nasemaje, Libasse Gueye anatakiwa alindwe kivyo vyote. Kama FFU waje, polisi magereza waje, sijui wanajeshi waje, na sisi wenyewe tutamlinda. Of course kaka.
Watu wanamtaka yule. Kila ukimwangalia unaona mbona kama anafaa kuchezea kwetu.
Kaka, nasema hivi, huyo mtu akijichanganya
Just imagine huku unakuta Albert Kangwanda alafu huku Libasse Gueye.
na iwezi kutokea. Libasse Gueye kwa jinsi anavyocheza vile na kwa jinsi anavyoonyesha, kaka, yule mtu hana tamaa. Yule mtu hana tamaa. Tulipomtoa mbali mpaka kufika pale, kuna watu leo wanamtamani. Kwani Libasse Gueye alipokuja, wao ndio wa kwanza kwa wanamkashifu Libasse Gueye. Alivaa nini? Walimsema, walimposti, walimnena. Leo hii wana mtamu. Mtamu kwa sababu tumempika, waambie watauponza. Kaka, wale ndio watu wa kwanza. Libasse alivyoingia tu, Libasse alivaa zake mila yake shingo hapa.
Alivaa?
Alivaa mila zake hapa. Mwisho wa siku katika watu ambao walilifanya jambo likawa kubwa, wakatumia AI, wakamsema. Uzani Libasse mgonjwa? Libasse hana tamaa. Libasse kama angekuwa anataka kwenda angeenda raundi hii. Walishamfuata, walishamtengenezea ofa. Libasse akasemaje? Mimi ni mnyama. Mnyama umejua thamani yangu. Nyie mnataka mnitumie baadaye mnitupe.
Na watu wanatupwa.
Kwani mpaka leo hii, kwani yule mtoto wa Sinza mpaka leo hii amecheza? Kwani kinamkuta nini huyo Vilasta wa Sinza, Vilasta? Ameenda kuchukuliwa hotelini mpaka leo anacheza? Mwambie hapo bado. Kaka, wale wanaiali wamchezesha Shaulile hata kama afungi, lakini sio yule.
Swala la muda.
Wanaiali wamchezesha Shaulile na ule tule hata kama ashindi, lakini sio yule. Wewe unawajua wale?
Mapema tu.
Wewe unawajua kama waliweza kumwacha Chama, Chama na utamu wake na Chama anavyozidi kutolea sisi maajabu, walimwacha. Wale watu wana shukrani, wale watu wako hivi wanataka kuharibu haribu, ila raundi hii kwa Libasse Gueye wanavyotaka na sisi tunataka.
Mnawauma meno na nyie mnauma.
Nasemaje? Wanavyotaka na sisi tunataka. Kama vile tulivyokuwa tunataka kwa Faisali, ila tu ule Mpemba ametufanya mambo ya ajabu, katutoa sisi akili. Sema nasema mwache aende, ila sisi yule tutampata kivyovyote.
Mpemba mlikuwa mnamtaka?
Mpemba namba 6 ile halali. Tungempata kwa moto huu wa Simba. Kaka, tupo ugenini mpaka sasa hivi tunaongoza ligi na hatujapoteza. Wewe uogopi? Wewe uogopi? Ifike kipindi uiogope Simba wewe. Ifike kipindi uiogope. Raundi hii nikikosekana na ubingwa, labda sio mimi.
Clatous Chota Chama mechi ilomalizika dhidi ya Pamba aliweka goli. Leo anaendelea kufungua kuongeza akaunti ya magoli kwenye ligi kuu ya NBC Premier League.
Mfalme atabakia kwa mfalme.
Short and clear. Tukianza kumuelezea Chama hapa hata wewe utachoka, kwa sababu Chama historia yake ni ile ile. Unanielewa bwana Dominic? Historia ya Chama ni ile ile na uwezo wa Chama ndio ule ule, ila kuna watu tu baadhi ambao wanataka kutufanya sisi Chama tumuone wa ajabu. Chama anasemaje? Yeye haongei, yeye anacheza mpira. Nisikize vizuri, yeye haongei, yeye anacheza mpira. Leo hii goli ya pili, tena magoli ambayo ukiangalia vizuri hata Shalulile hawezi kufunga. Nisikilize kwa makini, hata huyo Nangwangwa si Nangwanda si sijaona hawezi kufunga. Ukiangalia vizuri magoli ya Chama, nisikize vizuri, hata huyo Tule huyo Kilema ambaye yani yule kamkumbe mpira yenyewe hajui hawezi kufunga. Kaka, magoli ya Chama nafikirisha, magoli ya Chama wewe yalisimamisha vita ya Irani, mpaka leo vita unaisikia? Unaikumbuka goli la Chama? Mpaka leo mafuta yameshuka bei, unakumbuka? Huyo ndo Chama kaka. Chama tukianza kumuelezea utachoka. Yule anaendelea kuonesha ukubwa, anaendelea kuonesha ufaza kwenye mpira wa Tanzania.
Bwana, nizungumzie kadi nyekundu, kadi ya tatu kwa mnyama Simba Sports Club. Kadi ya kwanza dhidi ya Kagera alipewa, kadi ya pili dhidi ya Pamba, kadi ya tatu dhidi ya Singida Black Stars.
Hapo
Kazi na mziki ilianza kwa David Kameta Duchu, haikuishia hapo. Ibrahim Jabar kwenye kiwiko mechi dhidi ya Pamba. Leo inamkuta tena kijana mwingine wa Simba Sports Club, Anthony Mligo.
Najua inaumiza. Yaani katika sehemu ambayo umenigusa afu ukanitoa mzuka, basi hapo umenitoa mzuka ndugu yangu. Umeniumiza. Yaani uliposema hivyo umeniumiza ndugu yangu. Mimi bwana, rai yangu leo hii tunalalamika, ila kuna watu hawatubeza. Kaka, nasemaje? Kale kadude ka F kanini?
FS,
CTVS FS. Kale kadude katatuua tukakechekea, kale kadude katatumalizia wachezaji. Nisikize vizuri.
Nakusikiliza.
Kale kadude tukakachekea katatumalizia wachezaji. Mimi nalia na kale ka teknolojia. Kama kameletwa kwenye Simba vile yani. Kanafanya kazi kweli kweli. Yaani rafu ya Simba. Alo, sijui kama inajiuliza mara mbili. Kale kadude kanatuua jamani, ifike kipindi kama kanaweza kasichezeshwe, sisi tutaomba kisichezeshwe tena. Of course kaka.
Milio imeanza kuwa mingi kwenu wana Simba.
Kaka, nisikize vizuri Dominic kaka, mimi mwana nalalamika. Kaka, kuna watu wanakuja kuandamana. Mimi nakupa hii. Kuna watu watakuja kuandamana. Kale kadude katatuua Dominic, kanaumiza.
Ukisema wao kuna namna kina wa favorite wao kwa upande wao.
Ndio nasemaje? Siku zote mbuyu, siku zote mbuyu ulianza kama mchicha. Sisi huo mchicha tumeanza kuujukua mapema kwamba utatuua. Kaka Dominic, narudia tena. Kale ka FS katatuua. Mimi naomba au rai yangu iko hivi. Naomba jamani, kama kanawezekana turudi katika mfumo wetu wa ubaya ubwela. No IVS, no rafu, no kadi nyekundu. Ila hii mpaka tunapoelekea kaka, mtu akigusa kidogo kadi nyekundu, tutamaliza wachezaji wote kaka. Akia mama, kwa sababu hata leo ukiangalia rafu ya leo sio rafu ya kumpa mtu kadi nyekundu. Unanielewa vizuri bwana Dominic? Ni rafu fulani ambayo sio soft, ambayo refa angemuonya tu, lakini direct nyekundu. Kaka, tutamaliza wachezaji kwa staili hiyo. Wallahi tutamaliza wachezaji. Kale ka teknolojia kweli tulikapigia kelele, na katika watu ambao walikuwa wanalalamikia teknolojia ije, mimi nikiwa mmoja wapo hapa. Ila mpaka sasa hivi mechi ya tatu, kadi tatu. Naongoza ligi na naongoza kupewa kadi nyingi. Kaka kanachanganya kale kadude kama kanawezekana. Dominic, naomba niwekee mic vizuri. Kama kanawezekana kale kadude ka IVS.
Yes, football video support.
Kale kaka kadude ka vipi, turudi kwenye enzi zetu zamani za ubaya ubwela, tutimbane, tucheze mpira.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili kwa upande wangu. Mnaporejea kwenye ardhi ya Dar es Salaam, kama ilivyokwisha kuzungumzwa, klabu apewe Murtaza Mangungu.
Yes.
Leo ndo mechi yake ya mwisho kwa uongozi na bodi ya Simba Sports Club.
Kwanza hapo hapo niseme hivi, tusubiri yajayo yafurahisha. Sababu leo hii siwezi, kesho mapema kabisa naingia ndani, sawa, na mambo mengi yatazuka kama vile alivyokuwa anazuka mwanzo, huyu katokana yule, yule mbaya, huyu mzuri.
Mnyama kesho mapema anaingia ndani.
Mimi nikiwa kama mtu wa mpira na mtu ambaye anapenda mpira, nasemaje, yoyote atakayokuja pale, sawa, ikubwa ambaye anasupport mpira, sisi tupo naye na mimi nipo naye kama shabiki wa Simba. Unanielewa vizuri kwa makini?
Nakuelewa vizuri ndugu yangu.
Mimi sina upande wa mtu, Sikai upande wa mtu kwa sababu mimi sijamfuata Murtaza Mangungu, mimi sijamfuata Mo, mimi sijamfuata Magoli. Mimi nilichokifuata ni huyu mtu. Kwa hiyo akija mtu sahihi, akapewa madaraka mtu sahihi, mimi sina changamoto, kikubwa nitasapoti kama shabiki.
Shukrani sana.
Shukrani ndugu yangu.
Cha.